Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kila baada ya miaka 5, baada ya kumaliza kipindi chetu cha 2025, demokrasia pana ya nchi yetu huwa tunafanya tena uchaguzi kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo tumekuja tena kuomba ridhaa tena, kuomba kura nyingi za ndio kwenye uchaguzi huu wa 25-30. Na Chama cha Mapinduzi kimemsimamisha rais kwa tiketi ya rais, tumemsimamisha Mama Samia Suluhu Hassan, na mgombea mwenza ni Dr. Balozi Emmanuel John Alfonso Nchimbi. Lakini kwenye jimbo letu la Temeke tumemsimamisha mama yetu kipenzi Mariam Kisangi, na kwenye nafasi ya udiwani 25-30 tumemsimamisha kijana wetu ambaye anaitwa Eric Zuber Magoha, ambaye ni kijana msikivu, kijana wa watu, ambaye katika kura za maoni walimpa kura nyingi, lakini vikao vya halmashauri kuu vilimteua yeye kuwakilisha kata ya Kilakala. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, naitwa Juma Simba Gaddafi, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, member of National Executive Committee, wengine wanatumia mneki. Kwa hiyo hapa nimekuja kuchukua dhamana kuwaomba wananchi. Mwaka 2025 Chama cha Mapinduzi kilikuja hapa tukaomba ridhaa ya kuwapigia kura John Pombe Magufuli, na mgombea mwenza alikuwa Mama Samia, na mbunge alikuwa Kiragi Dorothy, diwani alikuwa Osama. Sasa 25 tunakuja na Eric Magoha, tunakuja na Mama Kisangi Mariam, tunakuja na Mama Samia, mgombea mwenza akiwa Dr. Balozi Nchimbi. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima nimesimama hapa kuwaombea kura za ndio itakapofika tarehe 29, wananchi wa kata ya Kilakala, wananchi wa wilaya wa jimbo la Temeke, wananchi wa Temeke, wananchi wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Vijana oye! UWT moto moto! Wazazi, wazazi mpo? Ndugu zangu, nataka nizungumzie jambo moja ambalo ya msingi na naomba tusikilizane. Kuna vijana na wapinzani wanasema CCM haijafanya kitu, CCM haijafanya kitu, lakini kwa sababu uongo ukiwa unajirudia rudia, inawezekana wapiga kura wengine wakadhani CCM haijafanya kitu. Sasa sisi tumepewa dhamana ya kusimama kwenye majukwaa, tunatakiwa tuwaeleze wananchi, eleze nyie mjue kwamba CCM imefanyaje, lakini tunatakiwa mjue Dar es Salaam ilikuwaje, lakini mnatakiwa mjue wakati wa ukoloni wananchi wanyonge na maskini katika nchi hii ya Tanzania walikuwa watu wa namna gani? CCM oye!
Serikali hii inaongozwa na chama cha TANU ambaye muasisi wetu alikuwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kulikuwa na mambo ya msingi ambayo walirithi kutoka kwa wakoloni, na hayo mambo yalikuwa yanawakwaza Watanzania, hasa Watanzania maskini na wanyonge na watu fukara. Na baadaye kwenye mkutano mkuu wa TANU walipitisha azimio kwamba Tanzania kama hatukupambana na maadui watatu, Watanzania wengi watateseka, watakufa na watakuwa wanyonge na watakuwa maskini. Kwa hiyo adui wao watatu walikuwa umaskini, ujinga na maradhi. Watanzania wengi walikuwa wanakufa kwa ajili ya maradhi. Watanzania wengi walikuwa wanakufa kwa ajili ya umaskini. Watanzania wengi walikuwa wanapotea na kufa kwa sababu ya ujinga. Kwa hiyo serikali ya TANU, serikali ya CCM ikasema ijikite katika mambo haya matatu ya msingi: tuondoe ujinga, umaskini na maradhi. CCM oye! Mama Kisangi oye! Samia oye! Eric Magoha oye! Balozi Nchimbi oye! Kwa hiyo wakasema jambo la kwanza tuondoe ujinga. Na ujinga unaweza ukaondoaje? Kwenye nyumba kama wote mkiwa mkusoma wote mkiwa wajinga, hata dawa ya panya ikiandikwa hii dawa ya panya, akija mtu akikwambia hii sukari kwa sababu kusoma, unaweza ukaitumia ukala na baadaye ukafa. Lakini ili uondoe ujinga lazima usome. Kwa hiyo serikali yetu hii ikaanzisha utamaduni kwa wale wazee, ikaanzishwa elimu ya watu wazima. Hawa watu wazima lazima wajue kusoma na kuandika, lakini kwa vijana ambao wana miaka 7 wako tayari kwa ajili ya kwenda shule, lazima tujenge mashule na tuwape elimu vijana wetu. Lakini wakoloni walichokifanya, na lazima tunapotaka kuongelea Tanzania ya sisi, kwanza tuwaguse waliotutawala. Tanzania tulitawaliwa miaka 75, tulitawaliwa na Waingereza na Wajerumani, lakini kwa maksudi na ila hawakuwa tuachia shule za sekondari za kutosha, lakini walituachia elimu ya wazazi wetu. Wao wanasoma kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la 4. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wanasoma kutoka darasa la kwanza mpaka la 4, lakini shule hizo zilikuwa chache, na shule za sekondari Dar es Salaam waliziacha 7. Baada ya kubadilisha mfumo kutoka darasa la 4 kwenda la 8, lakini tulipopata hii tukasema sasa shule za sekondari, shule za primary watu wasome kutoka darasa la kwanza mpaka la 7, wafanye mtihani, na wakitoka pale watoke darasa la 9 mpaka la 12. Darasa la 9 mpaka 12 zilikuwa shule 7 Dar es Salaam nzima. Na wakati huo Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Dar es Salaam. Dar es Salaam hii ilikuwa inaitwa, imechanganyika na mkoa wa Pwani. Dar es Salaam wakati huo inaitwa Mzizima.
Hiyo shule tuliachia 7 za sekondari. Nataka muone tuliachiwa shule ngapi na serikali makini imewajali wa Tanzania watu wanyonge imeacha shule ngapi mpaka sasa hivi serikali ya awamu ya 6. CCM oye! Shule zilizoachwa, shule mbili za wavulana na wasichana, tunasema ni shule za mchanganyiko. Ukipasi darasa la 9, wavulana na wasichana walikuwa wanachanganyika kwa shule mbili tu. Shule moja ilikuwa inaitwa Santa Xavier ambayo sasa ndio Kibasila, na shule ya pili ilikuwa inaitwa St. Joseph ambayo ndiyo Gerezani. Temeke nzima ilikuwa na shule moja tu ya sekondari, na shule yenyewe ndio hiyo Kibasila. Hakukuwa na shule nyingine yoyote ya sekondari. Na wakati huo Temeke na Kigamboni ni wilaya moja. Sisi wenyewe tunakwenda sasa Ilala, shule za wasichana zilikuwa 3: shule ya Zanaki, Kisutu na Jangwani. CCM oye! Shule ya wavulana ilikuwa Tambaza na Azania. Wilaya ya Kinondoni haikuwa na shule hata moja ya sekondari. Ndivyo wakoloni walivyotuacha. Lakini hatukuwa na chuo kikuu. Chuo kikuu kilitafutwa pale Iringa, wakoloni walituachia wanafunzi 14. Lakini serikali makini ya tano chini ya Mwalimu Nyerere na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam na wazee wa tano na hawa mabibi zetu wakati wanauza vitumbua na maandazi na togwa, wakaamua kwenye mkutano wa tano lazima tuwe na chuo kikuu. Mama zetu hao na bibi zetu na babu zetu walikuwa wanaweka hela kwenye vibuyu. Kwa hiyo wakachangia, wakaamua tujenge chuo pale Mlimani. Wazee wetu walipoanzisha kujenga pale, baadaye tukapata msaada wa kuendeleza majengo ya chuo kikuu. Kwa hiyo Tanzania tukawa na chuo kikuu kimoja ambacho tuliamua sasa Watanzania wafute ujinga. Lakini nataka niwaambie wana Temeke, bahati gani mlioipata Temeke? Temeke baada ya kuwa na shule moja ya sekondari, sasa hivi Temeke peke yake, jimbo la Temeke tuna shule za sekondari 20. Nani kama CCM? Tumetoka shule moja, sasa hivi tuna shule za sekondari 20. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nizitaje? Nizitaje shule zingine za sekondari? Tuna Yombo Kituka Secondary School. Kweli kweli? Tuna Lumo ambayo inajengwa ghorofa 4. Kweli kweli? Tuna shule ya Buza Sekondari. Tuna barabara ya Nini Sekondari. Tuna Kichanga. Tuna Penda Moyo. Tuna Tandika. Tuna Ndala. Tuna Karibuni Secondary School. Temeke Secondary School. Miriam Secondary School. Uhamiaji, Elimu, Reyes, Diplomasia, Kurasini, Keko, Kibasila, Taifa na Chang'ombe. Hiyo yote ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo yote ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Nani kama CCM? Lakini nataka niwasaidie. Tumefika Na shule. Lakini jambo lingine lililokuwa linatatiza ni maradhi, magonjwa. Dar es Salaam, mlisikilize kwa makini na mwende mkaangalie, mkafanye utafiti. Dar es Salaam tulikuwa na zahanati 4. Hizi zahanati nendeni mkiziangalie zinafanana. Kwa hiyo mtu ukiumwa Toangoma